Lauwo, mkulima na mfugaji kutoka kijiji cha Rengoni, Marangu, wilayani Moshi, alikuwa mfungwa ambaye alikuwa amekaidi kushiriki shughuli za maendeleo, na akiwa chini ya ulinzi wa himaya ya kiongozi wa jadi wa Kichaga enzi hizo Mangi Mareale, aliamriwa kuongozana na raia wa Ujerumani Hans Meyer aliyefika kwa kiongozi huyo wa jadi kuomba ruhusa ya kupanda mlima Kilimanjaro. Lauwo alifariki mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 126, na nimepata fursa kuzungumza na mtoto wake Asia Yohane Lauwo.
Amekataa kwenda kuchimba barabara. Alipofika pale Loka akakutana na mzungu Hans Meyer yuko Kibo hoteli, ile hoteli anatafuta mtu wa kumpeleka mlimani. Basi Mangi alivyotangazia pale, babangu naye akiwa kati ya wale waliokuwa pale, baba akajitokeza akasema naweza. Kwa hiyo ndio wakafuatana na mzungu.
Uhodari wake ndio uligeuka kuwa fursa iliyoanzisha hatimaye safari za kupanda mlima Kilimanjaro, na hii ni kwa mujibu wa mjukuu wake Redfern Lauwo.
Ili wasipotee, walikuwa anakata miti anachomeka ili arudie kule kule, alikuwa anachomeka chomeka ile miti. Katikati ya njia wakawa wamemuona chui mgeni, Bwana Hans Meyer akawa anamwambia turudi. Babu akawa amegundua yule chui ameganda kwenye barafu amekufa. Sasa mzungu anataka kugeuka, lakini babu akaondoka na fimbo yake akaenda akamtoboa toboa. Basi ndio Hans akawa na moyo, kumbe yule chui amekufa, ndio wakaendelea na safari.
Familia ya marehemu Mzee Lauwo inaomba kujengwe mnara kwa ajili ya kumwenzi kwa harakati zake.
Mwenzi baba kwamba ni mhasisi ambaye amefanya mambo ya maana.
Kwanza kuboresha yale makazi yake. Kwa kweli wangejenga mnara kwa kumwenzi, ikawekwa hapo na sanamu yake.
Uongozi wa Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro una tafakari juu ya maombi hayo.
Lakini hakuwa anajua kwa namna moja au nyingine atakuja kuwa shujaa siku moja. Tukasema na sisi kwenye miaka hii 50 tumpatie tuzo. Kwenye upande wa hifadhi ipo kabisa. Ukienda kwenye maeneo ambayo tumeweka zile kumbukumbu hapo juu utaona kabisa ya Lauwo ipo. Ya niseme hili la mnara, niseme tutalipokea na tutajadiliana na management na tutalifikisha, kwa sababu bado tunaona kwamba alikuwa ni mtu mzuri.
Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.